Mimi nakiona ambacho tulikuwa bado hatujakiweka sawa sawa, leo tumekuja na mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango ambaye kazi yake hasa ni mipango, kuunganisha mipango yote ya nchi ikiwemo ujenzi wa miradi hii mikubwa, ikiwemo mradi wa SGR. Kwa hiyo moja ni kuangalia ni kwa namna gani reli yetu hii kwanza itajiendesha yenyewe, na vile vile ni kwa namna gani itakuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi. Tumeangalia kuanzia Dar es Salaam angalau mpaka hapa tulipofika, kuna vitu vingi vinawezekana kiuchumi, kuna sekta nyingi zinawezekana, kuna masuala ya mifugo, kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya viwanda. Kwa hiyo tutakaa kama serikali kuangalia ni kwa namna gani sekta hizi hasa ambazo zinahusika na uzalishaji na zenyewe zitapata nafasi kuja kuikagua reli na kuangalia ni kitu gani cha kuweza kuingiza. Kwa mfano, wiki iliyopita tulikuwa Singida, tulikuwa tunaangalia pale maeneo ambayo wanaweza akaweka maeneo makubwa kwa ajili ya kukusanya mifugo na kusaidia viwanda vyetu hivi ambavyo vinasakata nyama kwa ajili ya mauzo ya nje. Lakini vile vile kuna masuala ya hizi mboga mboga, matunda. Hii reli ina umeme. Kama ina umeme ni rahisi kukimbiza nyanya kutoka Singida mpaka Dar es Salaam ikabaki katika kiwango chake. Kuna samaki, kuna nyama, kwa vitu vyote hivi tunaviangalia. Lakini vile vile kuna changamoto chache ambazo ni vizuri tukakaa na kuziondoa ili kuhakikisha kwamba reli itakapoanza ianze kwa mguu mzuri kwa 100% iwe katika ubora wake. Kwa hiyo mimi kwa kifupi hicho ndio kipya nimekiona kwamba sasa tunaanza kupata shepu zaidi ya ujenzi wa reli. Faida ya reli katika uchumi, faida ya reli katika kutoa ajira, faida ya reli katika kukuza kodi na biashara ya nje na mambo mengine ambayo tumezungumza huko ndani na tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kuwa pamoja. Baada ya ziara hii zitafuata nyingine nyingi na sekta tofauti tofauti. Kuna masuala ya ulinzi wa reli, lazima ilindwe. Kwa hiyo tutakuja na watu wa vyombo vya ulinzi kuanzia Dar es Salaam mpaka tunapofikia ni kitu gani ambacho kitafanyika. Lakini kuna watu wa uzalishaji kama nilivyosema, watu wa viwanda, watu wa kilimo, watu wa mifugo. Kuna sekta binafsi inashiriki vipi katika reli. Kwa hiyo mimi nadhani hicho ni kitu kipya tulikuwa hatujakifungua. Lakini reli yetu inaunganikana vipi na bandari? Tumezungumza ndani, lakini tutaanza kuiangalia kwa kina. Basi kwa kifupi mimi niishie hapa kwa leo ili tupate nafasi ya kukutana tena na kuzungumza mengine mapya. Reli inakwenda vizuri, treni inakwenda vizuri. Hata kesho ukisema unaanza safari za Dar es Salaam Morogoro, naweza kusema ni 100%. Hizo 99 point zinazungumza vitu ambavyo havihusiani na kuja Morogoro. Ni pale pale Dar es Salaam unapoingia bandarini, kuna kitu kinaitwa port link hakijakamilika. Ukiziweka ndivyo vya asilimia vinabaki baki. Tulipokuwa njiani nimeona kuna maeneo yanafunguliwa. Ukiyajumlisha yale ndio yanakupa 100. Lakini kama unazungumza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, mimi nadhani tuendelee kusema 100%.
Kwanza tumebaini kwamba taarifa ambazo tumekuwa tukizipata za utekelezaji wa mradi ni za kweli. Tumeambiwa kwamba sasa reli iko tayari kuanza kutoa huduma kati ya Dar es Salaam na Morogoro na baadaye Dar es Salaam na Dodoma. Ziara yetu ilikuwa ni kuthibitisha hayo yanayosemwa, lakini muhimu ni kuanza kuona ndoto ambayo nchi yetu imekuwa nayo ya kuwa na miundombinu ya kuaminika ya usafiri inaanza kutimia. Tunafahamu sote kwamba sekta ya usafiri ni sekta wezeshi. Ni vigumu kuwa na sekta ya kilimo inayokuwa, sekta ya viwanda inayokuwa, hata biashara bila kuwa na miundombinu ya usafiri ya kuaminika. Kwa maana nyingine, kuimarisha miundombinu hii ya usafiri maana yake kutasaidia pia kuchachua au kuchangamsha sekta zingine ambazo zinatarajiwa kuleta ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa na kamati imeridhika kwa kiasi kikubwa na hatua ambayo imefikiwa na Watanzania ambao wamekuwa wakitamani kuona reli hii ikianza kutoa huduma. Nadhani hiyo ndoto sasa imefika mwisho na punde tu tutaona kazi hiyo ikifanyika.